Habibi. Na hapa ndo tumefika mwisho. Wakilishi wa Mali Islami upo hapa, umekaa mbali kweli leo. Namuona mmoja wapo kiverewa changu yupo pale, Sheikh Isa, pia uwakilishi wa Zahara wapo kina Mzee Abedi hapa, alhamdulillah. Pia mbunge wetu mstaafu pia yupo hapa jamani. Ni vizuri pia kuwafahamisha hilo. Na tumemaliza hadhara, imefika mwisho, lakini itakuwa ni jambo zuri tukapata japo salamu kutoka kwa mwenyekiti wetu wa chama kinachotawala, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga. Yeye ndiye mtawala wetu, si ndivyo jamani? Basi angalau atoe salamu Sheikh Rajab Abdurrahman, ambaye habari zake ni zile mlizosikia, eh? Lakini huwa ana habari nyingi sana, sio zile tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Lau si amri, hakika Sheikh Samiri sikupaswa kabisa kusimama, maana nitayachafua maneno kabisa, lakini amri sina budi kuifuata, na yote haya ni mapenzi yake kwetu kama viongozi wenye dhamana ya chama na serikali kwenye mkoa wetu wa Tanga. Nami niungana na mashekhe wote kwa maneno mazuri, mawaidha mazuri yenye kuhimiza juu ya ilmu. Yangu maneno mawili mafupi sana kwa wale wa Tanzania wenzetu, sio kina Sheikh Arif wala kina Said Hassan, kwa wale wa Tanzania wenzetu kwamba huu ni mwaka tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji. Ni kuombeni sana wakati wa daftari la uandikishaji wa wapiga kura, twendeni tukajiandikishe. Wakati wa uchaguzi ukifika, tukachague viongozi watakaoweza kutufaa. Lakini pili ni kuombeni sasa wote, hili la Watanzania pia la kina Sheikh Arif na wenzetu kutoka Kenya na maeneo mengine, ni kuombeni muombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye mama huyu anaifanya kazi kubwa sana kwenye nchi yetu. Amani na utulivu uliopo nchini na kwenye mkoa wetu wa Tanga ni kwa sababu ya jitihada zake kubwa anazozifanya. Leo tumekaa hapa tufanya shughuli zetu za kidini na wengine nao wanafanya shughuli zao za kidini, tuadhimishe jambo letu kubwa hili la kielimu, tufanye ibada zetu, ni kwa sababu ya amani iliyopo. Lakini pia anajitahidi kutuletea maendeleo mengi katika nchi yetu, katika mkoa wetu wa Tanga. Kwa niombe hadhara hii wakati nakwenda kumalizika, basi tumuombee pia rais wetu. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu abariki sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.